Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good. Hope you are good. Hope Sunday yenu imekuwa poa, mmebarikiwa. And so guys, mimi niko hapa nikicheka peke yangu nikiona that mwizi wa gari finally ameshikwa. Na ile kitu yenye inanifurahisha ni hawa watu wakati wanafanya maovu, majigambo inakuanga ya hali ya juu. But the moment watashikwa hivi na Senior Dave, wakuwe wako kwa mikono ya Senior Dave, they go down. Ama wanaanza kufikiria venye wanaweza maliza Senior Dave, venye wanaweza mchapa, wanaona ni kamtutu kandogo, lakini kumbe hawajui wanacheza na nini, kumbe hawajui mahali wamekanyanga moto. Guys, naona huyu jamaa ako pale kwa club very fake na 360,000 iko kwa mfuko, ama hata ikuwa imeshakuliwa na wasichana na ikaisha. Sababu huyu mtu ukimwangalia anakaa ni kama huyu mtu hata kichwa yake hapa atumie akili. Mwenye alikuwa anajigamba, oh, niko na mademu, oh, girlfriend, oh, nitakupa, oh, nitakufanya. Mbona sahii anakunywa kwa club inakaa hivi? Nilikuwa nafikiria naweza enda at least mahali panaonekana ni mahali. 360 ya wenyewe ulikula, ndio hiyo ulikula. Sasa umeshikwa. Next tunaenda kwa mwenye ako na gari. Na 360 umeshakula, labda umepeana kwa mademu 100K ukijigamba. Sasa mimi ile swali yenye niko nayo, 360 ya wenyewe unatoa wapi? Umeshikwa na hapo utoki, hapo ni gari unapeana. Na gari pia tunajua kwenye iko. So tumekushika tu ndio uweze kutupeleka mahali iko. Ndolo, congratulations. Ndolo one man army. I Ndolo we ni wa nguvu. And Ndolo, continue doing the same work that you are doing and helping Senior Dave. Sababu I think Senior Dave, you need Ndolo all through. Unahitaji kukuwa na Ndolo kama security yako kutoka saa hii kuendelea mbele. Sababu huyu ndiye yule security mwenye tunataka. Sababu Senior Dave ukienda kupatana na mtu kama huyu, then security yako ikuwe ni chambe. I'm trying to figure out kutakuwa aje. Na unaona kila gaidi ukienda wanataka kudeal na wewe. Yaani gaidi inachapwa na Ndolo lakini anataka kufikia Senior Dave. Hata hana haja na Ndolo. Na anaangalia naona Ndolo ndio mwenye anaweza akamumaliza, ndiye anaweza akampiga. Lakini hana haja na Ndolo, ako na haja na yule Senior Dave. Sababu anafikiria venye anaweza mfanya vibaya asiweze kufuatilia ile gari. Lakini ujue 370 tumeshapeana kwa Mungu. Na after that tunaelekezwa kwenye mko bila hata wasiwasi. Tulisema tunaendea hiyo gari na tutaiendea. And me guys, I wonder hata huyu mwenye kuuziwa gari, kwani kuna watu wako na simu lakini hawajui kuzitumia. How comes ununue gari ukae nayo hiyo siku zote? Mwenye gari yako online, ako YouTube, ako kwa mtandao, namba yake iko pale na hujui. Hujui. Hata the moment huyo jamaa aliona huyu Pato akichukua video, si angetaka kufikia sana, mbona hizi video zinachukuliwa? Si at least angeingia kwa mtandao aone ama huyu mtu kuna venye huwa anajipost, at least nijue ni nini kilikuwa kinaendelea. Sasa yeye alifurahia na gari, akafurahia venye atapelekea bibi yake gari na akaenda akatulia. Sasa sijui wakati atakutwa hiyo gari ikiitishwa, sijui atasema nini. Sijui atasema nini juu mi already namhurumia. Pato ameingia kwa mtego. Tulisema ni muda kidogo tu Mungu anawapea mjienjoy na gari ya Senior Dave, lakini anaikujia. So guys, we were waiting for this. Tulikuwa tunangoja tuone hivi na tuone wataweza kukabiliana aje, lakini tumeona. And one man, one army man mwenye ni Ndolo, hiyo jina nayo ni ngumu, mwenye ni Ndolo. Ndolo, unafanya kazi mzuri, we salute you na tunakupenda sana. Endelea kufanya the good work that you are doing, na Mungu awapiganie, awaprotect. Mungu awafiche na msiogope, sababu mkiogopa hamtaweza kufanya Chenye mnafaa kufanya. So fanyeni kazi mkiwa na nguvu na bila uoga. Anyway guys, watu wangu nawapenda sana. Leo guys nimechoka ile ya I'm so tired. Na hata sijui kama nimewatch video yoyote leo. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.